So hata mke wangu ile gari ya kwanza hakuipenda kwa sababu ilikuwa iko chukuchuku sana. Alikuwa anatamani Defender ambayo iko full option kama unavyoona, ina vitu vingi zaidi, ina muonekano, kwa sababu pia Defender sasa hivi zimeanza kuwa nyingi mjini. Kwa hiyo lazima hii ionekane Defender imekaa kisanii, imekaa kinini. Kwa hiyo yeye ndio mtu wa kwanza kusuggest gari kubadilisha. Umeona? Alafu sababu za pili unasema kwamba hii iko ya kwangu. Sio ya kwangu, ni gari ambayo nimemnunulia yeye bado. Mimi gari yangu juzi moja ilipata ajali ambayo huwa naitumia mara nyingi. Kwa hiyo baada ya ile kupata ajali nimeamua nitumie hii. Unaona? Na niliamua pia ikae hivi, yani ikae na majina yangu kwa sababu nimeona waandishi mara mara kajinunulia, unajua unamnunulia mtu zawadi, nyewe mnasema mara kajinunulia, mara hawa waongo. Kwa hiyo nakuwekea vitu ambavyo wewe vitakusaidia kurahisisha kazi yako ya habari, kutaka kujua gari imenunuliwa vipi. Na ndio maana hata kwenye post yangu utaona pale gari imepatikana sehemu.
Makofi, anaweza kujieleza mdogo wangu, sio wasanii wengine ukisikia.
Umeona? Gari nimenunua kwa dealer inaitwa Pinnacle Motors South Africa. Ni watu ambao wana website.
Unaijua hiyo kampuni South Africa?
Kwa hiyo unaweza ukaenda uka validate nani alilipia na alinunua kwa njia gani na transaction ilifanyaje.
Wewe umesoma mwanahabari.
Kwa hiyo nimeiacha kwenye jina langu kukurahisishia mwandishi ili kusiona maswali mengi, lakini gari ya mke wangu na yeye ndo anaitumia.
Roja umefurahi?
Mimi gari nimeitumia kwa sababu gari yangu moja ambayo nilikuwa naitumia mara nyingi imepata ajali.
Nenga, motivate vijana kidogo.
Maswali mawili ya mwisho.
Imekuwa ni rahisi kiasi gani wewe kumiliki by the self ile tajiri? Imekuwa ni rahisi kiasi gani kumiliki mali kama hizo? Unajua Nenga, mtu anaweza kusema, "Ah, Nenga ameingia kwenye muziki katoboa." Ni muziki tu ambao pia tunamuona Billnass anafanya ama kuna biashara? Tunajua unafanya biashara za simu. Ni biashara gani nyingine extra ambayo pia inakuingizia pesa mpaka inafikia pale unanunua vitu vya gharama pia?
Analimisha pilipili Arusha.
Bila
Sema mama analima pilipili, baba alikuwa anatengeneza pikipiki fundi gereji.
yeah.
Sasa
Mimi origin yangu kwanza, mimi napenda biashara, nafanya biashara siku nyingi. Mimi nikiwa niko primary, huyu Doto anajua, nimeshamuuzia simu, nishachukua simu yake pia nikauza. Nilikuwa nachukua simu kwa Doto nauza.
bana mpaka tuligombana ilikuwa na ndefu 30 sio 40 kanifuata dukani ugomvi.
Ni kweli nilikamkaba huko kwenye duka.
Hivi hivi msanii ugomvi kama kweli Nenga kweli ngono kumbe Nenga bado ana hela.
Unaona? Unaona? Tushapambana, tushakabana kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya biashara toka niko primary, nilikuwa nafanya biashara za mtaani na nilikuwa na dili na mabraza kina Doto, kina Mchafu na watu wengine. Nilikuwa natumwa, nikaja nikaa na mtaji wangu mwenyewe mdogo nanunua na nini. Kwa hiyo kwanza najua kuhusiana na biashara kabla hata ya kuingia kwenye muziki. Kwa sababu hata hela ya kulipa video yangu ya kwanza ilikuwa ni mtaji wangu mwenyewe wa biashara nyingine. Nilichukua nikalipa wala kina Ntuli na Sadiki Amadi walikuwa wanaitwa kipindi kile kama milioni, ilikuwa ni hela nyingi sana kwa wakati ule, lakini nilikuwa nayo. Hiyo nazungumzia, yeah, hiyo nazungumzia yeah, nikiwa na miaka 19 na mimi nimetoka familia ya kimaskini sana.
Anajua Roja hata sasa hivi milioni nyingi useme hivyo mdogo wangu anajua. Mkono wa nyani mara mbili. Ni kweli, kweli.
Kwa hiyo kuweza kuwa naweza kufanya mambo yangu kwa namna hiyo ni uoga pia wa maisha. Najishughulisha na vitu vingi sana. Siwezi kuambia kila kitu tunachokifanya kwa sababu tutafanya wote sasa. Nikwambie sehemu gani pananufaisha na wewe kesho utaamka ukapatafute. Kwa hiyo unavyoweza kuviona utaviona, usivyoweza kuviona tafadhali.
Jamani tayari wana habari joto tunaumia.
As much as sivunji sheria ya nchi, nafanya biashara halali. Lakini na washawishi ama na wasii wa wanamuziki wenzangu, muziki unalipa pia. Unaona hapa sasa hivi tuko kwenye press, hii ni biashara imeniingizia hela, lakini jioni tena na show Kigamboni ambayo ni hela pia.
Haya.
January tunazungumza
Na hii hela aliochukua hapa tuliochukua mkataba kama ya show mara mbili yake. Sasa kwa nini asipate hela?
na hela ya hapa na hela jioni ya show. Next week pia nina booking ya show na mwisho wa mwezi na booking ya show na tuna garage pia ya na kweli
Waambie una gereji. Moshi ana gereji. Baba ndo alikuwa fundi gereji na kamzalisha kazidisha gereji kwa kubwa Moshi.
na ya tuna garage ambayo inatengeneza
Si mchanga huyu. Pigeni makofi kwa Wachaga wana hela. Kwanza mtoto mdogo anatumia Land Rover hela nyingi.
inatengeneza malori na magari madogo.
Swali la mwisho jamani, swala la Ipi gari ya ndoto yako?
Binafsi
Wewe gari yako ndoto yako ni gari gani? Ukiachana na hii ambayo umenunua sasa hivi.
Gari ambayo ilikuwa ya ndoto yangu ni Land Cruiser LC 300 ambayo nimeweza kufanikiwa kuwa nayo. Kwa hiyo sasa hivi natamani kwenye parking lot yangu na gari nyingi ambazo kwenye labda
Waambie ndege tu, magari utashamaliza mdogo wangu. Wewe ndege unanunua tu.
Mwache kwanza ndoto. Unatamani kuwa na gari gani pale kwenye parking yako?
kwenye gari za luxury nadhani nyingi na sababu Range ipo, Defender ipo, lakini ya labda model, lakini pia kuna gari moja inaitwa Nissan GTR, ni gari ya mashindano.
Ah, ngoja kule Ulaya wakizidi kuzitoa utanunua. Kwa sababu
Hiyo naipenda kwa sababu ni natamani kuwa na gari moja ya kukimbizana.
huyu si Mchaga watu wa Masubaru.
Sema wewe Mchaga unapenda mbio.
Yeah, ni gari ambayo ina power, ina nini, Nissan GTR. Nadhani hiyo ni gari ambayo natamani kuwa nayo.
2024 ulimaliza na Magetoni, track yako ya mwisho hii
Nashukuru sana.
Ndio.
sana project fulani.
Yeah.
Ndio track yako ya mwisho na 2027 tunafungua bado Magetoni tunasikiliza huko Magetoni.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sijajua tunaendaje 2025.
Gusia pia albamu ya Nandy amepita pia ametoa albamu inakuja.
Yeah. Sawa. 2025 naamini unajua kuna vitu vingi sana. 2025 ni mwaka ambao tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni mwaka ambao una purukushani nyingi, lakini mimi nilianza mziki pia ile rasmi kutambulika mwaka kama huu ambao ilikuwa 2015, ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, ulikuwa na purukushani nyingi. Kwa hiyo kihistoria ni mwaka ambao una historia kubwa na mziki wangu. Kwa hiyo nitatoa project nyingi nzuri za kuhamasisha, za kufurahisha, za kuburudisha na za kuelimisha. Na kuhusiana na album ya Nandy pia inatoka mwaka huu. Kwa hiyo baada ya Magetoni, Mungu akijalia hii Januari naweza nikatoa project nyingine mpya. Mwaka huu utatoa back to back nyingi, au sio?
Albamu ya Kuki.
Na mimi pia naandaa albamu yangu pamoja na EP. Yeah.
Basi jamani, nashukuru sana, tukutane.
Jamani, tumemaliza na habari joto.